Day 2 without smoking a joint, without chewing muguka, without using any nicotine. Ndovu to be precise. Na wacha niwaambie free advice. Kama umeamua unataka kuacha kitu yoyote yenye unatumianga, instant, for example pombe, please make sure when you decide to quit, you have money. Sikudanganyi. Ukijaribu kuacha kitu yoyote kama huna pesa utarudia juu ya stress. I swear to God. Kama saa hii mi nimeshindwa kufanya kazi, nimekuja home, niko na hasira, I have a very short attention span. Yani like I'm getting irritated so easily, like literally kazi haifanyiki, yani imekataa kufanyika. Alafu sasa nilikuwa nimezoea nikiamka asubuhi before niende job kingwai. Saa 4 after nimekunywa chai kingwai. Nimeenda nimekula lunch kingwai. After lunch napiga ngwai nashika jaba. Nikishika jaba nashika ndovu. After lunch nimekula kula kajaba, imefika saa 9 hivi kameshika, kanaanza kuitisha ngwai ingine. So kuna ako ka routine kenye mwili yangu imezoea. Do you know actually when you're fighting addiction, it's not, you're not addicted to anything. Okay, sijavuta bangi tangu juzi. Bangi ya mwisho nilivuta juzi. Am I okay? Yes. Am I sick? No. Am I mad? No. Like hizi vitu huwa tunajiekelea. Na mimi nashindanga nikisema hizi vitu zote ni kujiekelea, tunajiekelea. Juu hakuna mtu ile siku yenye ulizaliwa OC ukapelekwa vaccine yako ya kwanza, hakuna siku mzazi wako aliambiwa akupeleke udungwe bangi ama akupeleke udungwe pombe. So hizi vitu zote zenye tunatumia huku nje, they are learned habits. And if you learn something, you can unlearn it. Juu hizi ni vitu zenye tumejifundisha, na kama kitu umejifundisha inamaanisha venye tulijifundisha, you can unlearn it. I don't know if I'm making sense. Anyway, if you decide to leave anything, make sure uko na pesa ya kukula kama wiki. Juu sikudanganyi nayo. Kazi ifanyiki, unakosana na customer, kitu kidogo tu hivi inakutrigger. Ikifika ile masaa yako yenye unaendanga kuchoma, unasikia tu mwili ni kama inataka kuchizi. It's a very, very, very uncomfortable affair. I won't sit here and lie. And then also I'm craving for a lot of sugar. This is my third soda for today. Every time I feel like I need to smoke a joint, I drink soda. Every time I feel like I need to chuna ndovu, I drink soda. Every time I feel like I need to chew khat in order to have that dopamine, I drink sugar. Si mnasemanga ati a lot of sugar iko na the same effects na mtu anavuta cocaine. The first week is always the hardest, but you know what? I'm 69 days sober from alcohol. I am day 2 today from these small, small other things zenye nilikuwa nimejiekelea. Juu nimerealize I am substituting my alcohol with other drugs. I'm substituting alcohol with weed. I'm substituting alcohol with jaba. I'm substituting alcohol with nicotine. So nikaona wacha nishikanishe hizi vitu zote mara moja niachane nazo. If I die, I die. Something must kill a nigga, man. But at least if I die, I die happy. Another thing, when I keep saying this a lot, when you're praying God for a certain miracle, you also need to have some level of discipline in your life. Huwezi kuwa unaomba Mungu akupatie milioni 3 na wewe ukishika 500 kitu ya kwanza unakimbia kukata kanusu. Sababu wewe tukikupatia 50K makali itakuua, utakuwa utoki kwa kaunta ya bar. So because of the level of blessings that I'm praying to God, yani zile baraka naomba Mungu ni mabaraka bigi bigi. Pesa mingi, gari kubwa, nyumba fiti, familia poa, hizo vitu, yes, God anaweza kupea. But once he gives them to you, can you sustain them? And by sustaining, simaanishi kuweka gari mafuta. Gari mafuta mtu yoyote anaweza weka. Juu gari unaweza weka hata mafuta ya soo 3. But by sustaining them, I'm asking long term, what's your long term plan? Like, okay, sasa Mungu akikupea mita 3 saa hii, do you have a plan?
Do you have a business idea in your mind? Do you have anything yenye unajiambianga, if I got 3 million leo, I'll do this? Like me, if I got 500K, I already have a business plan for that money. The business plan that I have needs 400K. Lakini juu ya miscellaneous unaweka ngiriso tano. Mimi kesho nikiamka na ngiriso tano, unipatie 48 hours, I will have a business up and running because I already know what I want with my life. So if God is to give me the things that I'm praying for, I think I also need to do something, like make a sacrifice. And now the sacrifice that I can make right now is to stay sober, to stay clean, to stay focused, to undo the wrongs of my life. Kama leo nimeenda shule bana, ay, leo nayo siwezi wadanganya, leo sijashika shit. Kazi yangu hapo ilikuwa tu kuyawn. Alafu sijui kwa nini ukiacha shada unayawn. Kazi ni nayawn, machozi inanilengalenga huku, napiga chafya, na kuwa naumwa na headache side moja ni kama niko na migraine. It's a very uncomfortable affair, by the way. I won't sit here and lie. And I'm not documenting my journey because I'm special ama because sasa juu nimeacha pombe ati nimeanza kujudge watu wengine. No, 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 no. I'm only documenting this so that somebody who is going through the same thing like me and feels that they can't do it, I want to show them that you can do it. Everything is possible in this life. Mtu asikwambie kitu. Anyway, day 2, so far so good. It's uncomfortable, it's painful, both physically, mentally, emotionally. It's very, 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 very uncomfortable. Lakini huwezi linganisha na ile uncomfortability ya umekunywa pombe, umelala kwa besheni ukitapika. Unaumwa na koo, unaumwa na mgongo, unaumwa na tumbo, hutaki chakula iko na mafuta. Ukiwa hapo kwa besheni ya choo ukipuke, kazi yako ni kupea tu God promises za ufala. Ati Mungu ukinisaidia hii tu, hii tu, alafu ukikaa 2 days unasahau. I've been there. I've walked that journey. Take it from somebody who has been abusing drugs since I was 15 years old. Till now, I have nothing to show for it. I totally have. Hakuna kitu naweza kaa hapa nikwambie my 10 years of drinking ama my 15 years of drinking ati I have this to show for it. Nothing. Kitu tu nimetengeneza ni jina huko kwa malokal. Mabeta! Mabeta mazee, mimi nakuanga nimekutambua. Mabeta mazee, unakuanga roho safi. Si eti unakuanga roho safi, unabeba ujinga ndio uwanunulie pombe. Ndio maana wanakuserenade. Wanakuweka hapa, wanafanya ufeel ni kama wewe ndio ule msee. Na wewe sio ule msee. Wewe ndio ule msee na mamako huko ushago bana analalia ile matrisi yenye alikuzalia wewe. Na wewe kwako nonsense. Hata nimeanza kukasirika. Anyway, venye tu we said, we are here to brag about God, and staying sober and clean is the real flex. Take it from me.